Ni kundi la vijana lililoamua kujikita na kuamini katika kilimo. Kutokea mkoa wa Kilimanjaro, wanajulikana kama Kilimo Halisi. Kilimo chao kinadili na ufugaji wa kuku pamoja na sungura, lakini pia ulimaji wa mboga mboga, mimea tiba, mimea lishe, lakini pia ni wauzaji wa miche mbalimbali ya matunda pamoja na mboga mboga. Leo Kiswahili TV tumefanikiwa kufika katika karakana yao tukiuliza maswali mbalimbali yatakayomwezesha mkulima pamoja na mdau wa kilimo ili kuweza kufanya kilimo kilicho bora. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa bro, karibu sana.
Asante. Kwa mtu ambaye hakufahamu majina yako ni nani?
Kwa majina naitwa Mishe Kirwenje, ni CEO wa Kilimo Halisi hapa. Yeah.
Kilimo Halisi ni kampuni, ni group la watu. Kwa mtu ambaye ndo mara yake ya kwanza anasikia Kilimo Halisi, utambulisho wake umekaaje?
Kilimo Halisi, kwanza tulianza kama kikundi, kutoka kwenye kikundi watu wakakua, ndo tukapata idea ya Kilimo Halisi. So Kilimo Halisi tulianza kama kikundi cha vijana, lakini baadaye ambacho kikundi kilikuwa kinaitwa Youth Green Movement. Kutoka kwenye Youth Green Movement basi ndo wengine wakakua wakaenda kwenye kuzalisha maziwa, wengine wakaenda kwenye ufugaji wa kuku, lakini sisi wengine ndo tukakua tukawa Kilimo Halisi ambao tunajihusisha hasa na uzalishaji wa miche, tunajihusisha na kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Tuna mifumo ya umwagiliaji kwa njia ya matone, tunasema drip irrigation ambayo inapatikana kwa shilingi 15,000. Yeah.
Kwa nini mkajiita Kilimo Halisi?
Tulijiita Kilimo Halisi kutokana na changamoto zilizopo duniani. Watu wanakula vyakula lakini wanasema ni feki, vyakula sio halisi, havina uhalisia, lakini watu wengi wanapenda organic food. So tukajiita Kilimo Halisi kwamba tunataka tufanye kilimo cha kweli kabisa, tupate mbegu sahihi, lakini pia tupate chakula ambacho ni salama. Ndio maana tukajiita Kilimo Halisi, japo ni kitu ambacho kinahitaji nguvu na muda mwingi. Tumeanza kidogo kidogo, lakini tunashukuru Mungu tunafikia watu wengi na washaanza kutambua sisi ni wakina nani.
Uwekezaji uko wa aina nyingi sana. Kuna vijana wanawekeza kwenye biashara, wengine kwenye madini. Ni kwa nini nyie mkachagua kilimo?
Labda kwa faida ya watu wengi zaidi wanatakiwa wafahamu kwamba kwa nchi zetu za Afrika ukitaka kufanikiwa kwa haraka, kitu mojawapo ambacho unaweza kukitilia nguvu na kukupa matokeo ni kilimo. Sisi tuliona fursa kwenye kilimo kwa sababu kwenye kilimo ukiacha kwamba tutapata ajira, lakini sehemu ambayo utatengeneza chakula cha kutosha. Lakini pia kwenye kilimo utatunza mazingira. Lakini kitu kingine kilichonisukuma ni kwa sababu mimi nimefanya degree ya horticulture, chuo cha kilimo SUA. Nikafanya kazi kidogo kwenye baadhi ya kampuni, ila bado nikaona kuna shida ya ajira, lakini nikaona na idea ambayo naweza nikafanya ikawachukua watu wengi wakapata ajira hii sehemu ambayo nitaianzisha. Ndio maana tukaanzisha hichi kitu tunachokifanya. Kwa mara ya kwanza nilikuwa nimefanya kazi kwenye kampuni zingine za watu, kwenye taasisi, lakini baadaye nikaona naweza nikafanya mimi kama mimi na nikapata matokeo na nikatoa ajira kwa watu wengi. Ndio maana tunafanya hichi tunachokifanya.
Vijana wengi wanaogopa kuwekeza katika kilimo. Vipi kwa upande wako? Haikukutia uoga labda? Watu wengi wanasema hasara zinatokea, masuala ya mvua. Nyie mmejipangaje katika kuziepuka hizo hasara?
Labda tu kitu kimoja cha kuambia kwamba hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Kila kitu kina changamoto, ila inatakiwa uchukue tahadhari mapema. Ndio maana kwenye kilimo tunasema kabla hujaanza kilimo hakikisha unapata elimu ya kutosha ya kilimo. Sio lazima upate kwa mimi mtaalamu au kwa mimi Kilimo Halisi, unaweza kumtafuta hata mtu yoyote mwenye uzoefu wa kilimo akakupa uzoefu then ukafanya kile kitu. Lakini ukienda kukurupuka peke yake shambani bila information, taarifa za kutosha, ni changamoto. Ndio maana sisi Kilimo Halisi kabla ya kuanza kufanya hichi tunachokifanya tulikuwa tuna taarifa za kutosha, tukaanza kukifanya, ndio maana tunapata matokeo. Hatukuwa waoga kwa sababu wanasema lazima uweze kuwa una take risk, wanasema take risk, unajilipua, Uswahili wa Kiswahili ambacho watu wengi wanatumia, unavaa mabomu, lakini kwa kile ambacho unaweka nacho ili uweze kupata matokeo. Lakini kitu kingine ambacho sinaamini kwamba hamnaga kufeli kwenye chochote kile unachokifanya. Either umejifunza, hiyo gharama ya kujifunza ndio hiyo mnaita kufeli. Haujafeli, ila umejifunza. Makosa uliyoyafanya yamekufanya ujifunze. Kitu kibaya zaidi ni kurudia makosa. So sisi tuamua kukifanya kitu ambacho tunaamini kitatuwezesha, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kinatuwezesha mpaka sasa tunaona matunda. Kwa sababu sisi mafanikio kwetu hatuhesabu mpaka tuwe na pesa nyingi, lakini kitendo cha kuwakusanya vijana zaidi ya 40 30 wanafanya kazi kwetu sisi ni mafanikio, tunamshukuru Mungu. Yeah.
Mazao ya aina gani mnatengeneza?
Sisi zaidi tunatengeneza mazao ya mboga mboga aina zote. Maana mimi nimefanya degree ya horticulture, kwa hiyo nimeona ni base hiyo sehemu kwa mazao ya mboga mboga yote, mchicha, mnavu, lakini pia nyanya, hoho, bilinganya. Tunaenda kwenye herbs. Herbs tunasema ni mimea tiba, pia yote tunaifanya. Tuna hizo lavender, tuna oregano, tuna dill, tuna sage na mingine mingi. Na kwenye hizo herbs tunawasaidia pia wateja wetu kuambia manufaa au na faida za kutumia hivyo vitu kiafya, inawasaidia vitu gani? Yeah.
Mimea yenu mnayoilima ina mchango gani katika jamii inayozunguka hususan masuala ya kiafya?
Masuala ya kiafya, kwanza tunawakumbusha watu baadhi ya mimea ambayo walikuwa wanaidharau kwamba haiwezi kuwasaidia chochote, tunaambia bwana, mmea unakusaidia. Kwa mfano, watu zamani walikuwa wanataka tu wanunue chai, majani ya chai ya dukani, lakini tunawaambia saizi huu mchai chai wa kawaida ambao ukiulima utakusaidia. Ukiacha tu kwamba utapata ladha nzuri ya chai, lakini hata UTI itakusaidia. Kwa mtu mwenye shida kwenye kibofu cha mkojo, mtu mwenye shida ya tezi dume, hii ni best medicine. Tunaelekezana kwa hivyo na inawasaidia. Ukiacha mchai chai, pia mimea mingine ambayo tunaizalisha, kwa mfano mboga za majani, tunawasaidia majirani wanapata chakula kwa karibu. Huenda mtu mwingine alikuwa anaona uvivu kwenda sokoni kwenda kununua mboga, lakini kwa sababu zipo karibu hapa inamrahisishia yeye kuzipata. Lakini ukiacha kwamba wakulima tunawasaidia watu, tunawarahisishia hata wale ambao wako maeneo ambao hawezi kuzalisha miche, anakuja kuchukua miche kwa bei rahisi, anaenda kuiotesha. Unajua mara ya kwanza mche wa mboga mboga ilikuwa inauzwa mpaka shilingi 300. Sisi Kilimo Halisi tunaweza kusema ndo tumeleta mapinduzi. Tumekuja kushusha bei zaidi ya 50%. Mche ambao unauzwa shilingi 300 saizi unauzwa shilingi 50. Tena mche wa 300 ulikuwa unang'olewa chini, lakini saizi mche wa shilingi 50 unatolewa kwenye tray, unatoka na udongo wake. So kwetu we are very proud kwa hicho kitu kusema kweli. Yeah.
Mbali na mboga mboga, tumeona pia mnafuga sungura, mnafuga kuku. Hii ina nafasi gani ndani ya Kilimo Halisi?
Kwanza kitu kimoja kwenye maisha, ili uweze kutengeneza faida, wanasema usifanye biashara moja, inatakiwa uweze kufanya biashara za aina tofauti tofauti. Wenyewe wataalamu wanasema una diversify. Licha ya hiyo sasa, kwanza kilimo na ufugaji ni vitu ambavyo vinaendana, kwamba nikifuga ndapata mbolea ndapeleka kwenye kilimo, lakini pia nikitoa mazao ya shambani naweza pia nikaenda kumpa mnyama wangu, kama ni kuku, kama ni sungura akala, tukapata matokeo. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa napenda kuambia watazamaji wa Swahili TV kwamba kadri mnyama anavyozidi kuwa mdogo ndo anavyozidi kuwa na nitrojeni nyingi. Na hata nilikuwa namwambia balozi wangu hapa Markuba, wengi walikuwa wanajua sungura wanamfahamu kwa jitu ya kutupa nyama ya kula, lakini sungura anatupa mkojo ambao mkojo wa sungura ni booster, lakini mkojo wa sungura pia ni kiuatilifu. Kiuatilifu kwamba una uwezo wa kupambana na wadudu wengine. Kwa mfano aphids ambao kwa Kiswahili tunaitwa vimamba, hawapendi harufu ya mkojo wa sungura, wana ngozi laini, ukispray kwenye ngozi zao itawaua. Lakini pia mkojo wa sungura ukiacha kuwa na virutubisho vingine vikubwa kama nitrogen, phosphorus na potassium, lakini una virutubisho vidogo trace element ambazo kwenye mbolea zingine za dukani havipo. Kwa hiyo ni bahati ambayo tunayo, lakini elimu ndogo kwa watu wengi hawajui. So sisi Kilimo Halisi ukiacha kwamba tunatumia hivi vitu, lakini pia tunatumia hii fursa kuwaelimisha watu wengine kwamba jamani, sungura inatakiwa tufuge kwanza, tutapata ni white meat kiafya tunashauriwa tutumie, lakini pia tutapata mbolea. Kitu kingine kwenye mbolea ya sungura ambacho tunanufaisha zaidi, wanyama wengine akupa mbolea yake, ukienda kuweka kwenye bustani yako utakuta majani mengi yataota kutokana na ile mbolea, lakini sungura anakula mpaka mbegu za majani. Kwa hiyo ukiotesha vitu pale vitaota tu vitu vilivyootesha, lakini hautapata magugu. Yeah. Ndio.
Kilimo Halisi mnaungana na serikali kwa asilimia ngapi kuhakikisha kuwa mnapunguza tatizo la ajira kwa vijana?
Kusema ukweli tunaiunga mkono serikali na tunapambana kuhakikisha vijana wengi wanapata ajira. Unajua tulikuwa tunafanya kazi tu hapa wilaya Hai, lakini tukaona kuna fursa kwenye mitandao ya kijamii kuwafikia watu wengi zaidi. So Kilimo Halisi kupitia peji zetu za kilimo, na hii labda tuweke wazi, sio kwamba sisi tunajua kilimo kushinda watu wengine, hapana, ila kupitia kwenye peji zetu za kilimo tunajaribu kupost vitu vingi ambavyo tunavifanya. Lengo ni kuhamasisha watu wengine ambao huenda walikuwa wamekata tamaa, wanasema hawana cha kufanya, waone kwamba kilimo kina thamani na kinaweza kuwabadilishia maisha yao. Sisi tumeanza kuposti toka tuna greenhouse moja tunaotesha miche, ambapo kama mtu ambaye ana akili timamu ameanza kutuona toka siku ya kwanza tunapoposti kwenye Instagram mpaka leo ametuona tumefikia hapa, ni mtu ambaye ataweza kubadilika tu kwa kutizama, yani kupitia tu page zetu. Na kiukweli tunamshukuru Mungu, tunapata komenti nyingi sana positive kutoka kwa wadau wanaotutizama kwamba wamekuwa inspired kufanya kilimo kutokana na sisi tunavyofanya.
Tunapost hivyo vitu. Kwa hiyo sisi moja kwa moja niseme ni kati ya watu ambao tuna influence kilimo, tunahamasisha sana kwa sababu tulikuwa tuna wafuasi kama 3,000 kwenye Instagram, lakini sasa tuna wafuasi 74,000. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba ni watu ambao pia tunafuatiliwa. Na ukiacha hiyo tu, impression imekuwa kubwa. Kwa mwezi siku 30 zilizopita tuna watu kama 1,300,000 ambao wamepitia kwenye ukurasa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tunachokifanya ni kizuri na watu wanapitia. Hiyo peke yake haitoshi. Kinachotupa nguvu na moyo wa kuendelea kufanya tunachokifanya ni zile feedback ambazo tunapata, mirejesho. Mtu ananiambia bana, nilikuwa sifanyi kilimo, nimeona video zenu, nimeanza kufanya. Saizi ninakula mboga toka nyumbani kwangu. Lakini kingine ambacho kinatuhamasisha kufanya hichi kitu, vijana ni wengi sana kwenye population yetu, asilimia kubwa ni vijana, lakini ajira hamna. Na kitu ambacho kinaweza kikatufanikisha kwa haraka tukapata ajira nyingi ni kilimo, kwa sababu kilimo hakitachagua umesoma kozi fulani haujasoma kozi fulani. Tunafahamu huko nyuma wazazi wetu walikuwa wanalima hata bila kupata elimu yoyote. Sisi tuna angalau tuna idea, kwa tuna nafasi kubwa kufanya kitu kikubwa zaidi. Tuna mitandao ya jamii, tukitumia vizuri tutapata matokeo makubwa. Yeah.
Kampuni yenu imeajiri vijana wangapi?
Permanent ambao moja kwa moja hapa nyumbani ambao tunalala na kuamka. Maana sisi ofisini kwetu sisi ni ofisini, tunasema ni nyumbani kwa sababu tunakaa hapa, ni familia, cha kwetu ni cha kwetu wote. So hapa kuna watu kama 15 ambao tunaamka na kulala usiku, ila kuna ambao wanatoka majumbani wanakuja na wenyewe pia watakuwa 25. Kwa hiyo tuna watu zaidi ya 30. So wote wapo Kilimo Halisi wanafanya kazi, japo baadhi ya siku unakuta kazi haijawa nzuri, ili mtu muhakikishie pesa yake ya kesho, unakuta kuna hiyo siku labda watu wanaweza wasije wa kutosha kutokana na uchumi ambao umepatikana siku hiyo. Lakini ukiacha kwamba tunaajiri watu ambao wanakuja kwenye hii kazi, pia kuna kazi ambazo zinafanyika mikoa mingine, watu wengine pia wanaenda kufanya huko. Kuna watu wanatoka Kilimo Halisi wanaenda Dar es Salaam, kuna watu wanatoka Kilimo Halisi wanaenda kufanya kazi Mwanza, watu wanaenda mpaka Dodoma na kazi zinakuwa nzuri. Tunafurahi mirejesho ambayo tunaipata kutoka kwa watu wetu. Yeah.
Mtu ambaye anaishi mjini katika nyumba za kupanga, au una lipi la kumwambia iwapo labda ingependelea kupanda angalau mboga mboga, lakini hana shamba wala hana eneo?
Labda kitu kimoja, mimi wakati nasoma kozi hii ya kilimo horticulture, kuna kozi nilijifunza inaitwa urban farming. Urban farming ni kilimo cha mjini, kwamba hata eneo ambalo ni dogo unaweza ukalifanyia kazi, ukazalisha na ukapata matokeo. Unajua kitu kimoja cha kusisitiza kwa wale ambao wanasema wanakaa mijini hawana eneo kwa ajili ya kufanyia kazi. Faida ya kilimo sio tu kwamba wewe utapata chakula au utapata pesa, lakini pia afya ya akili yako. Unapotoka kazini unafika unapata nafasi ya kumwagilia bustani yako, hata kama ni miche mitatu minne mitano herbs, unafurahi, akili yako inakuwa vizuri kwamba nimefanya kazi ya mikono yangu. Lakini kwenye eneo dogo una nafasi nzuri ya kufanya. Hata kwenye tiles nadhani unaweza kaona sisi tulichokifanya kwenye mifuko ya simenti ambayo ingetupwa na ingeenda kuharibu mazingira, tumeweka udongo mzuri, tumeotesha vitu na vinafanya vizuri. Kuna chai ambazo tunakunywa saizi, watu wanaenda kununua majani, lakini kumbe kuna majani ya asili ambazo ni ya hizi herbs. Unaweza ukatumia na ikakupa matokeo mazuri, ukapata mboga zako ukiwa nyumbani, ukapata chai yako ukiwa nyumbani ambayo ni green tea, ambazo zina manufaa mazuri. Kwa hata kama una eneo dogo, ni nyumba umepanga, still unaweza ukatengeneza bustani yako. Unaweza ukaona kwenye tunachofanya Kilimo Halisi hizi urban farming, kwenye mifuko ya cement, kwenye mbao tunaotesha vitu vinakaa vizuri na matokeo yanakuwa ni mazuri. Labda tu tuambie watu faida ya kuwa na bustani nyumbani. Kwanza utakula kitu ambacho unaweka nacho, lakini pia unaweza ukatengeneza ajira. Kama mtu atakusaidia kufanya kazi kwenye bustani pia ukamlipa, ni kitu kizuri, lakini pia ukasave pesa ambao ungeenda kuitumia kwenda kununua mboga, utakuwa na mboga ambazo unazipata ukiwa nyumbani. So hizo ni kati ya vitu ambavyo vinashawishi watu wengi wawe na bustani wakiwa hata kwenye nyumba za kupanga. Yeah.
Tumeona katika ufugaji wa sungura pia mnavuna mkojo ule, una faida gani au ni tiba ya ugonjwa gani katika masuala ya kiafya?
Mkojo wa sungura inatusaidia vitu vingi. Unavyoona udongo unakupa mazao, ina maana udongo upo hai. Kwa udongo unaishi pia. Ili udongo uweze kuishi lazima shughuli za kibiolojia ziwe active. Tunasema microbial activities. Sasa katika wanyama ambao wanaweza katusaidia tukapata udongo ambao uko vizuri, mojawapo ni sungura. Kwanza ukiacha kinyesi chake ile samadi, lakini pia mkojo wa sungura, ambao mkojo wa sungura si kwenye udongo tunautumia kurutubisha na kuongeza virutubisho ili mmea utoke vizuri. Lakini mkojo wa sungura pia Unakusaidia kama kiuatilifu. Kuna ratio ukizidisha kwenye bomba, ukipiga wadudu wengi hawawezi kupenda. Kwanza harufu yake ilivyo kali, lakini pia utachoma baadhi ya wadudu wa laini. So hiyo ndo manufaa yanayosababisha tufuge sungura. Tofauti na wanyama wengine, sungura pia mkojo wake una trace element, virutubisho vidogo vidogo ambavyo kwenye mbolea zingine za dukani havipo, kwa kupunguza gharama kwa asilimia kubwa. Yeah.
Kwa sasa tupo kipindi cha ukame na swala la maji hata katika makazi tunayoishi kumekuwa na changamoto sana ya upatikanaji wa maji. Kwa upande wenu tunaona mnaendelea na drip irrigation. Maji yote mnayapata wapi ikiwa basi mazingira mengi kwa sasa yana changamoto ya upatikanaji wa maji?
Labda tu niongee kitu kimoja. Kuna kipindi huwa tunalalamika kwamba mvua ni nyingi, maji yamezidi, mafuriko yanatutesa. Lakini hicho kipindi kikipita kidogo tutalalamika tena kwamba saizi jua ni kali, hamna maji, ukame unatutesa. Kwa hiyo point yetu ni nini? Kile kipindi ambacho mvua ni zinanyesha za kutosha, tutengeneze mazingira ya kuvuna maji ya mvua kwa njia zozote zile kwa ubunifu. Sisi kwa uwezo wetu mdogo tulionao, tumeanza kwa kuvuna maji kwa kutumia hizi vitalu nyumba ambazo tumetengeneza kwa ajili ya kuotesha miche. Tumevuna maji ambayo yanaenda kwenye karo kubwa. Hayo maji tunayatumia, inatusaidia kupunguza gharama za maji, lakini pia inatusaidia kupata matokeo makubwa kwenye mboga mboga. Sasa nakuja point kwenye drip. Mara ya kwanza Waisraeli walikuwa wanafanya kilimo, lakini wagundua ile nchi ni kame sana, jangwa. Maji wakiweka yanapotea sana, leaching ilikuwa kubwa, lakini wakagundua maji pia nayo ni machache. Katika njia waliogundua sahihi zaidi ya umwagiliaji ambayo itatumia maji machache na ufanisi utakuwa mkubwa ni drip irrigation. Huo ni umwagiliaji kwa njia ya matone, na ndio umwagiliaji unaofanya vizuri zaidi duniani kote. Sasa changamoto ilikuja kwamba bei, kwamba mtu ambaye anatakiwa awe na mfumo wa umwagiliaji at least kwenye eka moja anatakiwa awe na milioni 3 mpaka milioni 4. Watu wachache wenye uwezo waliweza kufunga huo mfumo wa umwagiliaji. Watu walikuwa ambao wana uwezo walikuwa hawawezi kufunga huo mfumo wa umwagiliaji. Sasa Kilimo Halisi tukafikiria kuna mkulima ana bustani ndogo anataka huu mfumo ataupateje? Ndio maana tukaja na mfumo wa simple drip kit, irrigation kit ya shilingi 15,000. Yaani wewe una milioni 3, una 15,000, wote mtakuwa sawa, mtatumia teknolojia moja, mtakuwa na umwagiliaji kwa njia ya matone ambao ni teknolojia mpya, haitachagua una pesa nyingi au una pesa ndogo, kila mkulima au kila mwenye nia ataupata. So ndo mfumo ambao tunausambaza sana saizi kwa Watanzania wengi, na tunashukuru Mungu watu washaanza kuadapt, japo kuna baadhi ya watu wanahitaji ukaribu zaidi kwa ajili ya kuwaelekeza jinsi ya kutumia. Tunachokifanya saizi, tuna group la WhatsApp ambalo kila member tunamshauri ajiunge ili aweze kupata manufaa. Na faida ya mtu ambaye atajiunga kwenye hii group atapata zawadi ya miche ya shilingi 20,000, lakini vitabu vya kilimo atajifunza elimu ya kilimo kwa gharama nafuu. Yeah.
Kulikuwa kuna umuhimu gani wa kuanzisha group la WhatsApp kwa familia ya Kilimo Halisi?
Kwanza umuhimu wa kuanzisha group la WhatsApp imetusaidia kitu kimoja. Kwanza nikurudishe nyuma. Unajua kwa nini serikali inaanzisha vikundi vya wakulima? Inasaidia au vikundi vya vijana, kwamba elimu ambayo ungeweza kumpa mtu mmoja utawapa watu wengi kwa mkupuo. Kwa faida ya mitandao ni kutujumuisha pamoja na kutengeneza connection, tuishi kama familia kwenye shida na raha tuwe wote. Huwa anafuatwa na mkulima mmoja mmoja inbox, ananiambia nataka naomba nikopeshe miche, mimi nina eneo lakini sina na shida ya miche. Hapa nina hela kidogo tu na nauli ya kuweza kunitumia, lakini huyo mtu umfahamu au hujawasiliana naye umfahamu vizuri, inakuwa ni changamoto. Faida, kwa nini tumeamua tuanzishe group? Moja ni kuwa karibu na watu ambao tunahudumia, changamoto zao wanazozipata tuzipate pia ili tuweze kuzitatua kwa pamoja. Lakini kingine cha pili ni kutoa elimu kwa watu tunaohudumia, sio tu elimu ya kilimo ili apate pesa, lakini elimu ya afya. Kwa sababu labda kitu kimoja ambacho watu hawajui, wanafikiria labda utajiri ni kuwa na nyumba na gari, lakini nataka niwathibitishie leo, utajiri mkubwa ni afya yako. Ukishakuwa mzima tayari wewe ni tajiri, una uwezo wa kupata pesa, unaweza kupata magari. Ukitaka, kama unafikiria kama una changamoto, changamoto yako kubwa unafikiria ni gari, labda changamoto yako kubwa unafikiria kwamba huna nyumba, changamoto yako kubwa unafikiria labda una mtoto. Ukipata changamoto ya kuwa mgonjwa, upo mahututi, utakuja kugundua kwamba changamoto ulionayo duniani ni moja tu ya kuumwa. Kwa hiyo utajua kwamba changamoto kubwa duniani ni afya yako. So Kilimo Halisi kilichotufanya tutengeneze ili group Ni kutoa elimu kwa watu, lakini kuhakikisha tunakuwa karibu na familia. Ndio maana tumeweka hii gharama ya shilingi 30,000 kujiunga kwenye group, lakini tukaweka ofa ya miche ya shilingi 20,000. Yaani sasa na kusema tumekulazimisha kuuzia miche, lakini tumekulazimisha pia kupata elimu, tumekulazimisha pia kupata vitabu, tumekulazimisha kukushauri ulime kitu gani mwezi upi ukutane na bei. Faida ya group itatufanya tunakuwa active, tunakumbushana. Wenzako wanaotesha miche, wanaotesha nyanya ili aje avune mwezi wa 3 wa 4, akutane na kreti moja 90,000, akipeleka kreti 100 sokoni anapata pesa nyingi, anaweza akaenda akarudi na crown. Ndio hicho kitu nakitaka kitokee kwa wateja wetu wote wa Kilimo Halisi. Yeah.
Kwa watu ambao wangependa kujiunga na WhatsApp group la Kilimo Halisi, mawasiliano ni yapi au inabidi wafanyeje ili waweze kuingia katika hiyo familia?
Ukitaka kujiunga kwenye group la Kilimo Halisi, utaweza kulipa shilingi 30,000 kwenye namba hii 0652 55 39 44. Hiyo namba ina WhatsApp lakini pia ina Tigo Pesa, jina inakuja Misheck Rwenje. Ukishalipia utatuandikia message kwenye WhatsApp. Kumbuka kwamba ukishalipia hiyo 30,000 ni milele, huji kudaiwa tena pesa kwa ajili ya mchango wa group. Faida ya kutengeneza group sio kwamba tupate pesa yako, faida yake tuwe na active member, watu ambao muda wote watakuwepo kwa ajili ya kutafuta pesa, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza afya zetu. Ndio maana tumetoa ofa ya miche ya shilingi 20,000 kwa kila mtu atakayejiunga kwenye group. Hiyo haijatosha. Ukiwa upo kwenye group una access ya kukopa miche. Mimi niko Mwanza, ni member, kwa sababu wote tutakuwa tunaweza kusave majina yetu. Tutafahamu ukishasema mimi ni mtu fulani, tunajua upo wapi. Basi japo hatutaruhusu ukope kabla hujalipa ya mara ya kwanza. Tukukopesha miche ya 200,000 saa hizi, kaifanyie kazi upate pesa. Uzuri utapata ushauri kwa mtaalamu, tunaamini utapata hasara. Ukishapata pesa utailipa hiyo miche, basi kama utashindwa kufanya tena mara ya pili, basi utakopa tena, lakini hatutakuruhusu ukope kabla ya kulipa ya mara ya kwanza. So ni group ambayo tunaamini litatoa matajiri wengi sana, la litatoa watu wengi sana ambao wataishauri jamii kwa ujumla. Yeah.
Na pia kwenye mitandao ya kijamii sasa, pengine mtu anaweza akawapata kwa majina gani mule ndani?
Sisi jina letu tunalotumia ndo kama hili hapa, Kilimo Halisi, na Balozi Markuba mwenyewe alifahamu. Markuba, waambie wadau kwamba Kilimo Halisi Instagram, Kilimo Halisi Facebook.
Kama unavyoona pia tuko na Majanaba, yeye ni balozi pia wa Kilimo Halisi, ni mtu ambaye pia anasimamia masuala ya promotion. Majanaba, mambo vipi?
Hamna noma ndugu yangu. Nimefurahi sana leo na kweli mvyoambiwa kujiunga ni shilingi 30,000 na pia utakopeshwa miche ya shilingi 20,000. Nia ya Kilimo Halisi sio kutaka pesa yako, ni ili kukuweka we ufanikiwe na kilimo kikufanikishe. Ni Kilimo Halisi, chakula ni dawa. Kweli huko ma YouTube ni Kilimo Halisi, ukitaka kutupata huko ma Instagram ni Kilimo Halisi, na ukibonyeza alama ya kengele ni Kilimo Halisi tu, pia utatupata na kutufollow. Damani Kilimo Halisi.
Kitu gani kilikushawishi mpaka ukaamua kuwa balozi wa Kilimo Halisi? Najua kuwa makampuni ni mengi yametaka kufanya kazi na Majanaba, lakini pia ulikuja ukaniambia wale walikuja lakini hapana. Lakini huku Kilimo Halisi naona mmekubaliana. Ni kitu gani kilikuvutia?
Mimi kwanza baada ya kuja mara ya kwanza waliniita tukafanya nao mambo ya kufanya jingo la kupiga promotion, ndo hapo hapo nikavutiwa, akaniambia pia unawezekana na wewe kuingia na kuwa balozi na kututangaza wapi na wapi. Nikaona tu ni fresh kwa sababu wamejitoa kweli. Kilimo Halisi ni wanapiga kazi kweli kweli, hamna kusimama wala hamna kudelay. Ukija kuanzia asubuhi mpaka jioni au mpaka saa 10, watu ni wanagarambuka na kugarambua kazi, ni mamiche mpaka kina mama kina dada wote huko Boma Ng'ombe wanapatikana. Ni kazi juu ya kazi. Kwa maisha sasa hivi yanavyoenda speed speed, itabidi na wewe uende nao speed, no kushika ndi breki. Kilimo Halisi wanakuhamasisha ni upambanaji tu ndo kujikomboa kwenyewe. Kilimo Halisi ndo habari ya mjini.
Kilimo ni moja ya kauli mbiu ya serikali yetu, miaka nenda rudi, miaka na miaka. Au wameamua kuwekeza katika kilimo, lakini kuna vijana wengi wamewekeza kwenye vitu kama pombe, vitu kama vilevi. Uwekezaji wao unauzungumziaje?
Kwa kweli pombe hajanyimwa mtu kunywa, lakini ukinywa kistaarabu tu kwa kujipangia muda wako inakuwa ni jambo zuri. Lakini mi napendelea Pia ufocus sana kwenye kilimo, maana kilimo hakimtupi mtu. Unaweza ukawa uko mjini, uko na biashara zako zingine, labda ni dereva pikipiki, dereva bajaji, dereva taxi na mambo yako mengine, biashara zingine, lakini pia shambani napo ni pazuri na pananoga na pamenoga zaidi hapa Kilimo Halisi, kwa sababu kilimo hakimtupi mtu yoyote jamani. Eza unaweza ukalima mamboga mboga yako, mahindi nini, pia ukatoa yale mahindi na ukafanyia mambo ikawa tena ni mbegu, na pia yale majani nao pia ukauza kama una mamifugo wakatumia, ukauza majani kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo kilimo tu akimtupi mtu, kilimo ni uti wa mgongo wa kuokoa ili taifa letu jamani. Mje niambie, kusinge kuaga na wakulima na kuwaje? Na maana kilimo chetu hichi kinategemewa paka na watu wa nje na Afrika Mashariki pia nao wanategemea kilimo. Ina maana kilimo kinasaidia dunia na kinaokoa dunia. Yaani nikisema dunia ni dunia. Kilimo halisi ndo habari ya dunia, chakula ni dawa. Usiache jamani kusubscribe. Ni mimi Markuba, nimeamua kuwa mwemba mwanachama wa Kilimo Halisi na ni balozi kabisa, nimeshikana nao ni kwere kweche yao jamani. Kilimo Halisi uwi, ni madikodiko tu na afya na kujenga bodi aleta boromoka.
Braza, swali moja la mwisho kabisa tuweze kumaliza. Kuna kauli tumeisikia, pengine ni maswali pia tulikuwa tunaulizwaga tukiwa huko shuleni. Jembe alimtupi mkulima. Hii kwako unaidadavuaje?
Naam, hiyo ni kauli ambayo tumesikia mara nyingi kwamba jembe alimtupi mkulima. Jembe alimtupi mkulima kwamba unaposhika jembe utapata manufaa mengi sana. Kwanza hata kama umelima ili upate pesa, vile vile kumbuka utapata chakula. Kama umelima ili upate chakula, utapata pia chakula kwa ajili ya mifugo, sio cha kwako mwenyewe. Lakini asilimia kubwa ya Tanzania, kitu ambacho kinaweza kututoa kwa haraka ni kilimo, kwa sababu hakitahitaji mtaji wa pesa tu, mpaka nguvu zako na akili zako. Kwa kuna muda unaweza usiwe na pesa ukatumia nguvu zako kama mtaji. Kwa kijana ukisema sina eneo, una uwezo wa kwenda kukodi eneo ukafanya kazi, matokeo yakaonekana. Ukisema sina mtaji, unaweza ukatumia nguvu zako ukawa ni mtaji, matokeo yakaonekana. So tuingie kwenye kilimo kwa nguvu zote kama serikali inavyofanya. Inatuwezesha kwa asilimia kubwa sana kutafutia masoko, lakini kutengeneza mazingira ya kilimo yawe mazuri miaka ya baadaye. So sisi nitakiwa pia tuingie kwenye nguvu. Hata juzi nisikia Mheshimiwa Rais alivyokuwa Marekani kwenye mkutano, alisema moja ya vitu anavyotaka kuvihakikisha vinafanyika ni kuhakikisha tunapata chakula cha kutosha. Chakula cha kutosha, lakini akasema hii tuweze kupambana na masoko ya kimataifa, tuweze kuuza vitu vyetu nchi za nje. Anasema ubora wa bidhaa zetu ni kusimamia hilo kitu, kwamba ubora wa bidhaa zikiwa nzuri basi tutaweza kupata soko, hamna mpinzani ambaye atapatikana. Na hii tumepata feedback kutoka kwa watu wengi. Kuna dada yetu mmoja yupo UK, anaitwa Dada Edith, anasema mboga ambayo ikitoka Tanzania ikifika kule, kwanza wanaing'ang'ania mitaa mingi. Anasema watu wengi wanasema sisi tunataka hii mboga, wanaing'ang'ania, wanasema wanataka kuila hiyo mboga. Kwa sababu gani? Inakuwa ina ladha nzuri. Lakini nikamuuliza kwa nini inakuwa na ladha nzuri? Maana anasema alifuata principles zao, walisema ukituletea mboga huku isipigwe masumu ya maviwandani. Ni mboga ambayo inazalishwa kwa vitu organic, kwa mfano mkojo wa sungura, samadi za kuku, samadi za ng'ombe, za mbuzi, piga mwarobaini, piga mavitunguu saumu, piga mapilipili, mboga inakaa hivi. Ndio maana tuna mimea askari hapa, tuna marigold, unaifahamu marigold? Marigold, lakini pia tuna Tephrosia vogelii wanaita utupa. Hiyo ni mimea ambayo tunatumia kupiga kwenye mboga. Mboga inakuwa na ladha nzuri, lakini pia inakuwa ina muonekano kwamba hata ikienda sokoni haiharibiki.
Muonekano mzuri, sawa sawa.
Kwa mwisho wa siku jembe alimtupi mkulima ni kauli ambayo nitakiwa tuende nayo tupate matokeo mazuri. Yeah.
Moja kwa moja kutokea Kilimo Halisi, mkoa wa Kilimanjaro, Bomang'ombe. Kiswahili TV hatuna tena la ziada, tumemaliza. Ni matumaini yangu umeenjoy mahojiano. Tuachie maoni yako, lakini pia iwapo ungehitaji mawasiliano na Kilimo Halisi kuweza kujifunza jinsi ya kufanya kilimo cha kisasa, lakini pia kupata elimu juu ya kilimo, hakikisha unawasiliana nao kupitia namba zinazopita hapo chini, lakini kingine pia unaweza ukawa follow katika mitandao ya kijamii kama Kilimo Halisi. Asante sana kwa kututazama.